Asifiwe. Basi wakati huu mzuri naomba nimuinue mama yangu, Mama Askofu. Mama Askofu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama Askofu yeye atakwenda kututambulishia mama yetu, bibi yetu, mama yetu mkubwa. Majina yote anayo. Yeye atatutambulishia na atasema zaidi na zaidi, halafu mama atatupungia tu, atakuja hapa atatupungia, ataongea na sisi baadaye. Karibu Mama Askofu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hongereni sana wanawake watumishi wa Kristo. Asante sana mkurugenzi kwa kuhamasisha wanawake na kuwafanya wakang'aa namna hii na wakajitokeza kwa wingi namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nimepewa kazi moja ya kumtambulisha mama yetu, mama yetu aliyetuzaa sisi. Kila mtoto ana mzazi jamani. Hakuna anayeinuka tu, lazima ana mzazi aliyemzaa. Asubuhi ya leo napenda kumtambulisha mama yetu aliyetuzaa sisi, aliyezaa jimbo hili. Haleluya. Haleluya. Mnajisikiaje? Si mmeshamuona hata kabla sijawatambulisha? Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Mungu wetu ni mwema sana. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu. Tunaye mama yetu, rafiki yetu kipenzi, mchungaji na mwalimu wetu, mwalimu wangu. Nikisema wetu, pengine nyinyi hajawafundisha. Mama yetu kipenzi wetu, mwalimu wangu, yuko nasi asubuhi ya leo. Kwa kweli tunajisikia furaha, tunasikia amani. Mama, tumekuwa, umetunywesha maziwa, ukatulisha matunda, leo tunakimbia. Haleluya! Nimlete basi mahali hapa, nisimtambulishe tu. Inawezekana kuna wajukuu wako hapa hawamfahamu, lakini baadaye utaenjoy maisha. Haleluya! Mama, njoo wapungie hawa watoto wako, wajukuu zako. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ukituona tunafanya vizuri, basi kuna mtu alitutengeneza. Haleluya.
Basi kwa maneno machache niwaombe wote tusimame ninapomkaribisha sasa aje hapa atuhudumie na kutufungulia kongamano. Vigelegele na makofi mengi. Ongeza vigelegele na makofi mengi. Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba yetu we. Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba yetu we.
Wapendwa, miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho,
Pamoja na Bwana.
kwa umoja na kwa pamoja tutatenda.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Naomba tukae kutunza utumishi tulionao. Usione mwanamume anainuka tu mahali fulani, yuko mwanamke nyuma yake anayemtegemeza kwa mambo fulani fulani. Ninyi washirika, pamoja na kuwapenda sana wachungaji wenu wanayewapa ujumbe wa madhabahuni, ukimsahau mama mchungaji ni kosa la jinai. Makofi mengi kwa Bwana.
Kwa hiyo hivi vyalivyo ananipeleka vizuri sana katika uongozi. Ana hekima ya kutosha, ana maombi mengi, ana ushauri mwingi. Tunatofautiana lakini tunafiti. Yeye anaongea sana sauti kali, lakini mimi naongea taratibu kama nagunaguna tu. Hapo ndio tairi limefiti, gari linakwenda. Na hilo ni somo nilitegemea mama unajifunza kuhusu mume wako. Sio lazima aongee kama wewe. Unaweza kuwa unaongea maneno 100, mwenzako anaongea nukta tu. Kamaliza. Mjue kama alivyo. Jamani, amina. Kwa hiyo naomba niwashukuru nyote, abebe shukrani hizi awawakilishe mama askofu wa jimbo. Jamani, amina. Asante mama, na Mungu akubariki, uendelee kuongea na kunihamasisha. Haya kakae. Ni mtoto wa mchungaji, mapito ya wachungaji tunayajua. Hakutamani hii kazi. Alikuwa anaolewa na mfanyabiashara na mfanyakazi, no, mfanyakazi wa wazo. Akafurahi sana, kikombe kimeniepuka. Nilipoacha kazi kwenda chuo cha Biblia akaanza kulia, na unanirudisha kule kule nilikokuwa nadhani kwamba nimepona. Kwa hiyo washirika mlioko mahali hapo, watieni moyo wake za wachungaji na watoto wao. Jamani, amina. Ameshiriki taabu pamoja na baba yake kuanzia kijijini na mjini, na Mungu amemkumbuka, amempaka mafuta, hata tumeweza kuwa maaskofu, sio warefu sana, sio wafupi sana, hatuna elimu sana, tuko wastani, lakini ndio tunaendelea kuwa viongozi, miaka inakatika. Kwa hiyo mambo mengine tunamwachia Mungu aliye hai. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Wanapendeza, wanapendeza. Asante. Kuna wake yeyote hapa, mke wa kiongozi wa kamati ya jimbo, mhandisi yuko hapa? Naomba kipekee sana nikushukuru mkurugenzi wa WWK jimbo pamoja na timu yako nzuri mnafanya nayo kazi. Tumeona mkono wa Bwana katika jimbo letu. Makofi mengi kwa ajili yao. Hawa wamekuwa wakitutia moyo sana, kila tunapokimbilia kwao hawatuangushi. Wanawake, pesa mnazo, makofi mengi kwa Bwana. Pesa mnazo, unaweza kuagiza pesa kwa baba zikasuasua, lakini sio kwa kina mama. Zao na za baba wakichanganya namna hii zinakuja jimboni kwenye kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana inaendelea mbele. Chuo chetu cha kupanda makanisa kimenenepa, kinakwenda vizuri, hatuna pressure. Tuna magodoro mazuri kutoka kwa wanawake, na miaka ya nyuma amekuwa akitutia moyo kila wakati kwa kutuletea vyakula na huduma mbalimbali. Mkurugenzi, hapa hapa nachotokea, una wanafunzi 18 kule wanaendelea, mnafahamu na mnakuja. Makofi mengi kwa ajili ya ujio wao. Wakisema wanakuja, wanakujaga kweli, hawaji kitoto, wanakuja kikubwa. Naendelea kuwapokea mwenyewe. Jamani, amina. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na Mungu wa mbingu na nchi azidi kuwabariki. Mama Kasamalala, kwa niaba ya kamati ya jimbo wanawake, nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya wewe na baba.
Mungu awabariki, awapiganie na awatetee. Naomba wanapokwenda kukaa, makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Naomba nitumie fursa hii kwenye kongamano hili pia kuwashukuru uongozi wa WWK Taifa ambao ndio wanasimamia maono haya. Kwa kweli kimsingi wakina mama mnapendeza, na kwa kweli mmeliinua kanisa letu katika kiwango cha juu. Kwa hiyo tumpe makofi Faraja Amuli pamoja na kamati yake kwa kazi kubwa wanayoifanya, na nadhani kesho atakuwa hapa kama sijakosea, atakuja mahali hapa. Muwepo kwa wingi, mje kwa wingi kuja kumpokea. Jamani, amina. Unajua mama, nyinyi mnaweza. Hebu sema tunaweza. Sema tena tunaweza. Hivi unafikiri unaweza ukaitisha kongamano la wanaume asubuhi wakaja? Utawasikia tuko kazini, hata ambaye hana kazi atakwambia tuko kwenye mahangaiko. Wamama hata kongamano la saa 8 usiku wamo, sema saa 1 asubuhi wamo, ukisema saa 6 mchana wamo, ukisema saa 10 wamo, ukisema saa 12 wamo. Jamani, pongezeni. Ukisema mshone sare, wao ndio wa kwanza. Mungu azidi kuwabariki sana jamani, amina. Naomba pia nitumie fursa hii kumshukuru kipekee sana baba yetu, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Wanaliheshimisha kanisa letu, wanalipeleka mahali fulani pazuri. Hili ndilo kanisa la kukaa na kutulia ili uweze kumuona Bwana katika maisha yako. Jamani, amina. Anafanya mambo mengi sana yule baba katika kiwango ambacho Wapentekosti wote nchi nzima waliona vema wamchague asaidie kuinua viwango vya kiroho vya Wapentekosti hapa Tanzania. Hata amekuwa sasa ndiye kiongozi mkuu wa makanisa yote ya Kipentekosti hapa Tanzania. Jamani, amina.
Majina yangu naitwa Mchungaji Esther Mwashilindi. Pia mimi ni mke wa askofu mshauri wa WWK Jimbo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano ambalo limeanza leo. Kwa kweli tumemwona Mungu sana. Naweza nikasema kuliko miaka yote. Kipekee tunamshukuru sana askofu wetu mkuu, kwa maana katika jimbo hili tumepata wageni kutoka nje ya nchi, kutoka USA, California. Kwa kweli tumemwona Mungu sana katika huduma hii. Watumishi wa Mungu wametoka mbali, wameonyesha moyo wa upendo, wamejitolea na wanawake wamepokea sana nguvu za Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeona jinsi ambavyo Mungu anatusogeza kila siku. Mungu anatuhudumia kila siku. Kwa kweli kongamano limekuwa la baraka sana. Kwa kweli tunasema Mungu ambariki sana askofu wetu mkuu, lakini wanawake wameonyesha kuhamasika na kupokea neno la Mungu. Kwa kweli tunampa Mungu sifa na utukufu, maana matendo aliyoyatenda ni makuu, ni ya ajabu, ni ya kushangaza. Tunazidi kumwomba Mungu azidi kuendelea kutupa hatua ya kusonga mbele ili tuendelee kuifanya kazi hii kwa uaminifu. Kwa kweli Mungu awabariki sana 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 wote ambao wamehudhuria, na ninaamini kongamano linaendelea kuwa na nguvu zaidi. Leo ni siku ya kwanza, lakini mwelekeo ni mkubwa na watu wamehudhuria sana. Ninaamini kadri tunavyoendelea ndani ya siku tatu kuna mafuriko makubwa ya Roho Mtakatifu. Kipekee sifa na utukufu viende kwa Mungu wetu aliye hai. Amina.
Jina langu ninaitwa Elizabeth Chambai.
Mkurugenzi wa jimbo hili zuri la Mashariki Kaskazini. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili ambalo limeanza leo katika jimbo letu. Kwa kweli nimemuona Mungu. Tumeanza na maandamano mazuri. Wanawake wameandamana wakiwa wamekamata mabango katika mikono yao, wakishangilia na kufurahia, wakipita mbele ya askofu wetu na mke wake Mchungaji Esther Mwashilindi. Kwa kweli tumekuwa na mwanzo mzuri. Asubuhi tulikuwa na somo zuri la umisheni. Mama yetu mlezi wa siku nyingi aliyeilea section yetu na hatimaye imekuwa jimbo kwa muda mrefu, ametufundisha vizuri kwa habari ya umisheni. Limekuwa ni somo la tofauti. Kweli tumeendelea siku nzima, Mungu wetu ametuhudumia kwa viwango vikubwa. Hata askofu wetu alipokwenda kufungua jimbo, kufungua kongamano letu, amesimama na neno zuri la ufunguzi akitutaka wanawake tuinue imani zetu na tusonge mbele, hakuna kurudi nyuma. Ameongea kwa habari ya mwanamke Mshunami aliyekuwa jasiri, hodari, aliyekuwa na jicho la kuona. Kwa kweli wanawake tumebarikiwa. Lakini hata huduma ya wazungu ambao tumepangiwa kuwa nao katika jimbo letu imekuwa ni ya baraka mno. Wazungu wale ambaye ni Pastor Hope, Pastor Melvis pamoja na Pastor Stella wametuhudumia vizuri. Wameongea mengi kwa habari ya wito, kwa habari ya tabia zetu, kwa habari ya maombi ya kufunga. Wametuombea wanawake, kwa kweli imetia moyo. Lakini tunapeleka ujumbe huu kwa mabinti zetu ambao wengi hawapendi kujiunga na huduma hii ya wanawake. Tunawaita wahudhurie na waje kwenye huduma hii. Hii huduma ni nzuri, inawajenga wanawake. Watakapokuwa na familia zao, wataweza kuzihudumia familia zao kutokana na masomo na mafundisho wanayopokea katika huduma hii. Tunawaita mabinti, njooni, msiogope, mama zenu tunawapenda. Si wote ambao hawapendi, wapo wengine ni wazuri, tuko nao, tunahudumu nao, tunaenda nao, wala hawana wasiwasi wanapokuwepo katikati ya wanawake. Tunawaombea hawa mabinti, Mungu awatokee. Zaidi ya yote, tuna haki ya kusimama mbele za Mungu na kusema asante kwa siku hii nzuri ya kwanza. Baraka za Mungu zimekuwa ni nyingi mno. Maombi yale yalikuwa na nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Wanawake wameombewa na wahudumu wetu ambaye tulikuwa nao session ya mchana. Kwa kweli Mungu alitembea kwa viwango vikubwa. Ameonekana katikati yetu, ametuhudumia, amemgusa kila mwanamke, na ninaamini kwa maombi haya upo ushuhuda mkubwa. Ni tumeanza vizuri. Mungu atusaidie kesho tuendelee vizuri, na hata Ijumaa tunapokwenda kuhitimisha, basi lile neno la Mungu linalosema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake liende likatimilike kesho kutwa Ijumaa, maana ndio tunaenda kuhitimisha. Tunaamini tutakuwa ni siku nzuri ya baraka, maana ndio siku ambayo pia tunakwenda kutegemeza wachungaji wetu. Tunamwomba Mungu akaendelee kukamata anga, kusiwe na mvua, na wanawake nao wakaachiliwe wakawe na mahudhurio mazuri, tukamalize vizuri. Mungu wetu tunamwamini, hajawahi shindwa wala hana historia ya kushindwa. Mungu ni mkuu na ni mwema siku zote. Ninamshukuru Mungu kwa hilo, ninaamini ya kwamba ataendelea kutubarikia sisi watoto wake. Lakini sisahau uongozi wa idara hii ya wanawake. Tunaye mama yetu mshauri, Mama Askofu Mchungaji Esther Mwashilindi, yupo katikati yetu, anatufanyia mambo mazuri, anatushauri vizuri, anatusimamia na sisi. Pakutusimamia anatusimamia, pakutushauri anatushauri, pakufundisha anafundisha. Kwa kweli tunaye mshauri mzuri mwenye upendo mkubwa aliye tayari kutuhudumia kwa namna yoyote. Namshukuru Mungu hata kwa ajili ya makamu aliyenipa. Ni makamu mzuri, mnyenyekevu, mwenye kutoa ushauri wa karibu, aliye tayari kunisaidia na kusaidia kundi zima la kamati yetu vizuri. Lakini pia ninaye katibu mzuri, mchapakazi asiyechoka, wakati wote ukimpa jukumu, ambaye anaitwa Adeline Swai. Makamu wangu anaitwa Angelina Mwanjisi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii timu. Tunaye mtunza hazina mwaminifu, mchapakazi, asiyechoka, wakati wote yuko bize. Kwa kweli anabariki kundi. Kundi letu limesimama vizuri. Ninashukuru kabisa kwa kundi hili ambalo Mungu amenipa katika kipindi hiki cha uongozi ambao mimi nimesimama kama mkurugenzi. Mwanzilishi wa jimbo letu hili, Mama Joyce, Mchungaji Joyce Musembe, amesisitiza sana kwa habari ya umisheni na akatoa mikakati ya kwamba tuanze umisheni kuanzia mahali pamoja, tuje section na hata jimbo. Atukuzwe Mungu wa mbinguni kwa sababu tayari tunao mpango mkakati ya kwamba safari hii tunazo safari fupi fupi za umisheni katikati yetu ambazo tunakwenda kuzitimiza mwezi wa 10. Tutatoka kwa section tofauti tofauti kwenda maeneo yale ambayo hajafikiwa na Injili, tutakuwa huko. Lakini kwa habari ya makanisa ya mahali pamoja ni jambo jipya ambalo ametuambia, nako huko sasa tumejipanga kwa sababu tayari tulishaongea na viongozi kwamba lazima watoe mafundisho mbalimbali likiwemo somo la umisheni. Kwa hiyo tutakwenda kulihimiza, tutakwenda kulisisitiza na tutakwenda kuliratibu na kusimamia, tuhakikishe kwamba hili somo la umisheni linafundishwa kuanzia mahali pamoja, section na mpaka jimbo. Kwa kweli ametutia moyo na ametufungua macho kwa sehemu kubwa. Tulikuwa tunaona kwa sehemu, lakini yeye ametupa kuona mapana zaidi. Kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya missionary Joyce Msembe kwa sababu amekuwa ni chachu ya utendaji wetu ukazidi kuboreka na kumuinua Mungu katika jimbo letu zuri la Mashariki Kaskazini. Asante.